Basi nakupa salam, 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 habari, habari yako shabiki wa mtoto Mamushka, shabiki wa The Viper, shabiki wa MAPI DJ Supernatural Voice, the Voice of Africa, the King himself, the King of Voice. Taratibu mdogo mdogo, karibu katika wiki na juma lingine ambapo radha tamu ya burudani inazidi kwenda mbele zaidi. Maadamu nasikia sauti hii, basi utakuwa buheri wa afya kabisa, na kama ni maradhi ama dhiki za kidunia zinakusumbua, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi zaidi. Karibu sana. Hii ni hatua bora, hatua ya 9, tunazidi kuipeleka burudani mbele zaidi, na picha inakwenda kwa jina la Belada. Yes, jina halisi inakwenda kwa jina la Bashim Belada, ikiwa na maana ya niko taabani, I am in trouble, niko katika matatizo, na mimi niko hapa ikiwa lengo tu kukuondolea hizo stress, yes, zikae pembeni, mambo yazidi kuwa matamu zaidi. Basi ni cheki kwa nambari yangu ya simu ya 0713098626 au 0621443440. Lakini kwa wale mashabiki ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya bound za TZ, basi utaanza na kodi ya +255 and then malizia 7130986 ili uweze kupata huduma ya movie online kupitia WhatsApp, Telegram, Imo ama kwa njia ya email. Basi bila ya kupoteza time, karibu sana tuburudike hatua bora, hatua ya 9 ya Belada. Mambo ni ya moto kweli kweli, mambo yako bulbula.
Uyusun. Uyu.
Basi radha tamu ya burudani iliishia mazingira kama haya, ambapo mwanamama Narin, yes, mama yake na Leila alikuwa anatumia ule, huyu ni mwanga, mama ni mchawi Italian. Hakuna cha ability, hakuna cha uwezo nini, huyu mimi naita ni uchawi. Aliweza kumfanya mlinzi alale, kisha baada ya hapo, au nimerudi nyuma sana, mbona kana naona aibu hivi? Kuna bwana, ni hapa hapa, si ndio eh? Familia ya bwana Taiful Bisa moja kwa moja inaweza kuchoma ndani, wamekuja kuiba kwa mtu mmoja mbadi kinomanoma, Kagdas Valley, ambaye yeye tunasema ni mtu hatari. Huyu alikuwa dada yake na Kagdas.
Timur Bey?
Anaambia Timuri, vipi?
Benim Vildan Hanım.
Siz misiniz?
Anasema ngoja nikamwangalie kwanza watu wa generator ili waweze kuwasha generator.
Bakayım dedim. Vallahi ben de anlamadım ki.
Huyu ni Yudavan, nimekwambia hajapona, akili zake bado ziko vile vile.
Zaten sorayım.
Yaani hajapona sana kivile. Basi aliamua kutoka kwenda kuangalia, je, kwa nini umeme umekatika?
Nevzat.
Anamwita Nevzat, Nevzat uko wapi Nevzat?
Oğlum. Bugün seni alamadım ya.
Nevzat washa umeme bwana, Nevzat umeme hamna.
Ana.
Lakini Nevzat kumbuka alikuwa amelalishwa na mwanamama Narin. Hana uwezo tena. Hello Nevzat. Nevzat. Wakati anaita Nevzat huku watu wanazidi kuingia ndani. Unaona? Na uzuri kwamba Leila anaifahamu hii nyumba vyema kwa sababu yuko hapa anafanya kazi katika hili jengo. Mlinzi kalala kabisa.
Ya.
Sasa wakati mama anataka kutoka, si akadondosha kitu bwana.
Ne oluyor?
Ndipo Timuli alipoweza kwamba wewe ni nani?
Sen kim?
Jitokeze.
Çık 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 çık.
Jitokeze. Tuliishia hapa bwana, nimekumbuka. Yes.
Burada.
Akamwambia wewe ni nani? Ghafla akachezea kichapo kwa kweli kutoka kwa Bernard. Kwambia mdada huyu ni kadogo lakini kanacheza martial art karate kinoma noma. Yes. Alikuja na kumzimisha Timuri namna hii.
Berna ne işin var senin burada?
Akamwambia Bernard, unafanya nini hapa?
Kal demedim mi?
Kwa nini umekuja hapa? Si kwamba babake ndani ya gari.
Arabayı...
Mama anamlaumu lakini kaweza kumuokoa, maana alikuwa leo anakamatwa. Lakini ghafla alikuja dada yake na Cactus Valley. Akiangalia chini anamuona Timuli mlinzi yuko chini. Na hawa kina nani wamekuwa wamevaa mask, anashindwa kuwatambua. Lakini kuna wengine tayari wameshachoma ndani. Hapa namzungumzia Taiful, Burga pamoja na Leila tayari wako ndani. Ni Leila pamoja na babake naomba wako ndani. Burga bado yuko ndani ya gari kwa sababu yeye ndo fundi mitambo wa kila kitu. Hatimaye mlango wa kwanza wanaofungua, ambapo walitumia zile fingerprint za Cactus. Hiki ndo chumba ambacho imehifadhiwa fedha nyingi sana. Wanaamini kwamba hizi fedha ni fedha za ndugu yao ambaye ni marehemu Seifa.
Bağımsız
Hatujui kama kweli kafa ama yu hai.
Şifresi.
Tutakuja kujua kwa mbele ya safari, kwa sababu maiti yake mpaka leo haijapatikana. Zilipatikana nguo tu pamoja na kiatu chake kimoja.
Kasaları biliyorum.
Lakini cha ajabu ni kwamba Leila hakujua kwamba ukifungua hapo utakapoingia ndani na kukutana tena na ulinzi mwingine tena.
Vermek çok bir şekilde şansımız yok.
Yaani kuna password zingine ambazo unatakiwa uingize, na mbaya zaidi kwamba hii haifanyi kazi mpaka umeme.
Gizli bir alarm var.
Anasema hapa kuna alarm imewekwa, tukivunja alarm lazima italia.
Evet.
Kwa hiyo hatuwezi tukafanya chochote mpaka tujue power supply iko wapi.
Ne yapacağız?
Power supply yake ipo wapi? Hatujui. Lazima kuwe na betri hapo kwa ajili ya kuweza kuwasha ndipo tuweze kufungua ndani.
Kilidine bağlı aktif bir alarm
Wanajaribu kuwasiliana na Burga kule, anamwambia hebu jaribu kuangalia power supply iko wapi, anasema hapana. Hiyo security hapo iliyowekwa haiendani na system ambayo tumeihack. Kwa hiyo inabidi mtafute wapi ilipo power supply.
var acaba?
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum baba.
Sasa ni Leila pamoja na babake Tayfun wanatafuta wapi ilipo power supply. Lakini wakati wanaendelea kutafuta wakamkuta dada yake Kagdas yuko hapa amesimama na anawaangalia kana kwamba amewaona, lakini si yeye, tayari kashapumbazwa. Maana mama Narini kashafanya mauchawi yake tayari.
Yerini göster.
Akamwambia tuonyeshe location wapi ilipo power supply, betri liko wapi?
Berna ne?
Mama anaonyesha tukashalogwa tayari hapo, si yeye yani hajitambui, anapelekwa kwa amri za mwanamama Narini.
Mecbur kal.
Ne konuşmuştuk biz?
Ya Berna bunca zaman
Akaambia kwa nini umekuja? Amesema amenisaidia mwanao, mashoti yake ndio imeniokoa, la sivyo tungekuwa tayari mpango ushavurugika.
kaldık diyorum işte.
Hii familia sio familia ya wezi, kumbuka eh? Bali tu kwa sababu wanataka kulipiza kisasi wameamua kuja kuiba katika hiyo nyumba ya bwana Kagdas pale, kwa sababu naamini yeye ndiye aliyemuua kijana wao Sifa.
Kendini bırak.
Walimwambia relax, naomba ulale na utakapokuja kuamka usije ukakumbuka chochote kile. Haya ndo maujuzi au ability ya huyu mwanamama Narini, mama yake na Leila, mama yake na Berna, mama yake na Burga, mke wa Tayfun. Yes. Huku upande wa pili tunakuja kwa Azam Kamba, baba yake amekuja, baba yake anakwenda kwa jina la Hikmet Kamba pamoja na mama yake anakwenda kwa jina la Seref Kamba. Lakini hawakuja peke yao, wamekuja pia na Milek Uzum, yule mdada wa kazi ambaye anampenda kinoma noma Azam.
Kıskanma seni de çok.
Akaambia jamani, usiwe na wivu bwana mama baba, na wewe pia nakusalimia, maana mbona msalimia mama yako tu, mimi vipi? Mbona kaona nisahau hivi?
Tamam.
Kwaje bwana? Akaambia wewe niambie. Milek, habari yako?
Hoş geldin.
Huyu ni kama vile dada yake, yani dada wa kambo, dada ambaye amekaa nyumbani kwa muda mrefu sana.
İyiyim.
Sasa nimefurahi kukuona sana. Mimi niko sawa na nimefurahi sana kuwaona ninyi nyote mko hapa.
İyi oldu.
Mama anafurahi kwa sababu leo pia anakuja kumuona mchumba, na ingawa anajua mwanae kamuongopea, mama mipango yake anataka Mileki ndiye aweze kuolewa na Azam.
Hadi. Anne bu.
Akambona begi zito sana, mbeba vitu gani humo? Makorokoro gani? Amesema humo kuna bita Chinese, vitu hivyo vingi.
Lahana,
Anasema cabbage ameweka humo, vitu vya roast mbalimbali kachanganya.
fındık. Ben de sevdiğinden.
Sitomjua mama yako tena. Hakiona chochote kia anabeba. Ila mimi nimekuletea vitu vitamu vitamu.
Elva.
Nini tena?
Ama sadece sana
Maepo na vitu vingine mbalimbali nimekuletea.
birer küçük
Niko na package kwa ajili ya marafiki zako.
gittiğimizde dağıtırız.
Nataka uweze kuwapatia marafiki zako package ambayo nimeileta. Sasa Azam anashangaa package gani tena? Marafiki gani? Unajua mpaka leo hajamwambia babake kwamba ameacha kazi, kwamba yes si polisi tena. Baba anaamini kwamba mtoto wake bado ni askari polisi. Azam alishusha pumzi kaambia baba, tafadhali, kuna jambo sikukwambia na sitaki kuendelea kulificha tena.
Ben
Kuna jambo ambalo sikukwambia na sitaki kuendelea kulificha tena.
artistlikten ayrıldım baba.
Akaambia mimi nishaacha kazi ya polisi.
Ayrıldım.
Una maana gani kuacha? Mbona sikuelewi kuacha kupi tena?
Bırak.
Yaani inamaanisha kwamba nimeacha kazi, mimi sio polisi tena. Sasa wewe umechanganyikiwa. Polisi baba, mimi sitaki kazi ya polisi. Anasema huu utani, unanitania ama?
Şaka değil.
Akaambia hapana, it's not a joke dad. Ni kweli kabisa, wewe umechanganyikiwa. Wewe ni Taila nakuuliza. Baba anapenda kazi ya askari, kweli kweli.
Baba anlasana.
Baba, naelewa kwamba unapenda mimi ni askari, lakini kazi ya askari mimi siipendi. Haiendani na mimi. Baba pressure ikaanza kumpanda, kumbuka baba ni mgonjwa.
Baba.
Baba anamuita kwa jina la Hikmet, ila amezoea kumuita Wisdom. Yes, mzee wa busara. Baba, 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 watu wanakuja kusaidia pale kuokoa mzee Hikmet asije akafa. Ita ambulance. Msaada jamani, ambulance, ambulance. Baba, baba tafadhali, baba fungua macho yako. Baba nini? Lakini alikuwa ni mawazo tu ya Azam kwamba akimwambia baba sasa katokea kama hivyo.
Bakıyorsun öyle.
Wewe vipi? Mbona nishangaa tu? Umenikodolea macho muda mrefu, shida nini? Yalikuwa ni mawazo ya Azam Kamba, sio kwamba kweli kaisha mwambia baba kwamba yeye si askari polisi. Umeona mambo jinsi yalivyokuwa haya. Hatari hatari, mambo ni balabala.
Şimdi babaya.
Yes sir.
Hadi gidelim hadi.
Hadi, hadi.
Haya, ingia ndani ya gari, tunapakia vitu, tunaelekea nyumbani sasa.
Ay anne.
Familia yote ya Hikmet ama ya Kamba, ndugu zake na Azam wako hapa, wamekuja kumtembelea siku ya leo.
Hakutaka waweze kuja, lakini hakuwa na namna nyingine, ilibidi tu aje kwa sababu hakutaka isiri waweze kufahamu kwamba si askari. Lakini rafiki yake Pele kaishaandaa mipango yote, kaishaandaa kila kitu ili kuonyesha kwamba yeye bado ni askari. Ofisi yao ambao walikuwa wanafanyia kazi wamebadilisha na kuifanya kama vile ni kituo cha polisi. Umeona mambo jinsi alivyokuwa eh?
Bir şeyler anlattı ama.
Anlattım ama inandığım için değil.
Ha.
Anasema vipi kuhusu yule msichana?
Vallahi neden anlamadım.
Msichana gani tena mnaniambia?
Neden olacak? Gönder.
Si yule ambaye umetuma picha yake? Umenitumia picha umesema kwamba una utaalamu na mwanamke. Ah, nimeshasahau tayari.
Tamam.
Ah, ile jambo tutazungumza nyumbani bwana. Naona mmeuliza haraka haraka kweli.
Ne iş yapıyor?
Akaambia kazi yake anafanya kazi gani? Kumbuka huyo msichana ambaye alituma picha yake hawana mazoea yoyote yale. Kwanza ni binti mgeni, kahamia hivi karibuni, na sio Azam aliyetuma hiyo picha bali ni Pele ndiye aliyefanya hivyo. Binti mwenyewe anauliza kazi gani? Kumbe binti ni mwenyewe ni mwizi, yuko anaiba huko sasa hivi. Alafu ndo katambulishwa kama mchumba wa Azam. Umeona mambo haya eh? Hatari hatari ni balabala. Sasa wanaanza kutumia utundu kufungua hii self. Ni maujuzi tu hapa. Uzuri hii familia bwana, kila mtu yuko na ujuzi wake. Mama mwanga, ability niseme, nikisema mchawi atakuwa na pana ungo, hapawi na ungo bwana. Hatimaye wanafanikiwa kufungua ile self ambayo iko na mapesa kama yote. Bwana, hizo ni pesa. Usije ukasema vitabu vimepangwa huko maktaba, hapana. Hayo ni mahela, hayo ni mapesa. Wanashangaa wenyewe hawakuamini kama wanaweza kukutana na mzigo wa kutosha kama huu, na walikuja na mabegi mengi sana. Hivyo ni kupakia kila kitu, hakuna watakachoacha hata kimoja. Kusanya pesa zote, kusanya kila kilichopo hapa. Yani wanamkomesha Cactus Valley, yani akome kabisa. Ingawa Cactus Valley hajui kama yuko na maadui. Wanakusanya kila kitu. Swali la kujiuliza, je, watafanikiwa kutoka na huu mzigo wa pesa? Maana ni pesa nyingi sana na vitu ni vingi sana. Majibu kamili tunayapata katika episode inayofuata. Picha inakwenda kwa jina la Belada, ikiwa na maana kwamba niko katika matatizo, I am in trouble, Belada. Yes sir. Na mimi ni DJ Mapi, karibu sana katika hatua ya 10 ya Belada.